Kama pameandikwa uzinzi, amepandika uzinzi, hakukuepesha uzinzi, usizini.
Mm. Mm. Dini.
Sikasema kama alichokiunganisha ni ndoa, angezungumuza ndoa.
Mm. Mhm. Sasa kwenye kuunganisha nini hapo kama sio ndoa, mtumishi wa Mungu?
Kwani vitu mimi kumpokea Mungu nimeunganishwa.
Je, familia na Mungu. Lakini kuna watu wamwacha Mungu.
Wanamwacha Mungu ndio hivyo.
Hilo ndio agano.
Unaweza, unajua kuna kurudi nyuma, kuna kumwacha Mungu.
Mhm. Mm.
Mtakatifu Biblia inasema anaweza anguka mara 7.
Mm.
Ukamwona na garagara kwenye tope, usimkatie tamaa.
Mm.
Mungu anajuaga. Mungu anajuaga.
Mm.
Ukitaka kujua tafute Daudi.
Ndio.
Biblia mbingu inamsifia Daudi, lakini nani aliwahi kuanguka mara kibao kama Daudi?
Sijaona.
Hujaona.
Mm.
Kama hujaona, inabidi ukimwangalia mtu nyamaza.
Okay.
Usimshtumu mtu kumwangalia leo.
Mm.
Kuna mtu ambaye kukosa nafasi ya heshima ambayo Mungu alimpangia kwa sababu ya kujisifia.
Okay.
Biblia inasema palikuwepo na mtu mmoja alikuwa nani yule?
Mm.
Anasema hivi, mimi nafunga kwa wiki mara 2, natoa zaka, nafanya nini, mimi si kama huyu.
Mm. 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 Mm.
Maandiko anasema yule mtoza ushuru. Biblia inasema palikuwepo na Farisayo mmoja, na anafunga kweli mara 3 kwa wiki, anatoa fungu la 10, anatoa sadaka, yani kila sadaka anayoambiwa anatoa.
Mm. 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 Mm.
Kosa alilolifanya ni kuanza kujifananisha na huyu.
Mm. Okay.
Unapoenda mbele za Mungu, nenda kama wewe.
Nenda usijifananishe na mtu mwingine.
Usibebe jambo la mtu mwingine, beba la kwako.
Mhm.
Beba la kwako.
Mm.
Huyu aliyenyoshewa kidole, Biblia inasema hata kuinua macho yake kumtazama nani?
Mungu.
Mungu. Ni mtoza ushuru, amewatoza watu tofauti na kila alichopangiwa kutoza, lakini mbele za Mungu alienda kwa unyenyekevu akasema, sisitahili, mimi ni mwenye dhambi, sistahili hata kuinua uso wangu kwako.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Yesu anasema aliyeondoka hapo amehesabiwa haki ni yupi?
Mhm.
Ingekuwa ni wewe ungemhesabia haki yupi? Huyu anayefunga mara 3, anatoa na sadaka, huyu ametapeli mpaka watu.
Mm.
Ingekuwa ni wewe ungemhesabia nani haki?
Yule anayefunga mara tatu,
Anaye. Lakini Mungu hakufanya hivyo.
anayetoa sadaka nyingi kanisani, mimi ningemhesabia haki.
Ndio ningemhesabia haki.
Sinajua ndio Mungu anataka tutoe sadaka, tusali.
Hata makanisani akitenda dhambi mtu ambaye hata mia hana, namtenga.
Ehe. Mm. Anatengwa.
Mwenye mpunga anaweza kununua gari la mchungaji.
Yule tunakausha.
Huyo tunakausha.
Mm-mm.
Ni ndio maana
Hii tunamuomba Mungu, endelea kuomba Mungu taratibu, piga magoti tuombe taratibu, Mungu atasikia tu. Lakini mimi nisiyekuwa na kitu, Mungu anataka nionekane.
nitengwe, kanisa zima lijue kama ni mwimba
Mtengwe. Jue. Na sio kanisa tu, naona taifa lijue.
taifa.
Eli.
Sasa wewe hilo ni Mungu.
Mimi na wewe tujui baba.